Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu Dangote. By the way, ndio anafika hapa Mlimani City kwenye uzinduzi wa kampuni yake mpya ambayo ameianzisha, inaitwa Wasafi Betting. Wale wapenzi wa kubeti wanaopenda kubeti, ili wasichana mikeka, basi wanatakiwa waweze kubeti na Wasafi Betting. Hii inaonyesha ni jinsi gani msanii Diamond Platnumz anaendelea kutanua mianya zaidi, anaendelea kufungua biashara mbalimbali ambazo of course yeye binafsi anategemea zitaendelea kumuingizia kipato, zitamfanya endelee kuishi kitajiri zaidi. Yes, ukimzoom vizuri Diamond Platnumz kwa hapa anaonekana ameanzisha staili mpya ya mwonekano. Kama mnavyomuona anaonekana amefuga ndevu nyingi sana za kutisha. By the way, mwonekano wa kichwani ndio hivyo kama ambavyo anaonekana. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba siku ya leo katika hii Wasafi Betting ambayo anaizindua msanii Diamond Platnumz, unaambiwa Mwijaku kutokea Konde Gang na yeye amehudhuria na amepewa ajira kwenye kampuni ya Wasafi Betting. Hapo unaweza ukajaribu kutafakari kwamba Mwijaku ni mtu kutokea Konde Gang, lakini anapewa ajira hapa Wasafi.
Au tumekubalisha RC, unajua sio muda mrefu.
Of course, wageni ni wengi sana ambao wamehudhuria. Anaonekana Steve Nyerere.
Sasa wewe mtu anawekeza hivi bado unamchukia wa nini huyo? Muunge, unajua mimi nimesoma soma nje ya nchi. Duniani mtu anayefanikiwa ungana naye.
Yes, Steve Nyerere ameondoka, amemwacha Diamond Platnumz akiwa na Babu Tale, lakini pembeni kuna bodyguard mmoja matata sana. Unaambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Na ikumbukwe miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiipinga hii Wasafi Betting ni pamoja na msanii Alikiba ambaye yeye aliulizwa, Diamond Platnumz amefungua kampuni ya kubetisha inayoitwa Wasafi Betting. Yeye akasema dini yake hairuhusu, yani Alikiba yeye dini yake hairuhusu kuwa na makampuni ya kubetisha ama kutengeneza kitega uchumi ambacho ni kwa ajili ya kubetisha. Sasa aliuliza swali, sijui kwa msanii Diamond Platnumz yeye kama dini yake inaruhusu kuwa na kampuni ya kubetisha, basi sijui. Unaambiwa dini ya Kiislamu hairuhusu mambo ya kamali haya, lakini msanii Diamond Platnumz yeye yupo na kampuni yake ya kubetisha. Of course kama mnavyoona anapiga story na ndugu zake, sijui anamnongoneza nini. By the way, comment nyingi zimekuwa zikiongea kuhusu muonekano wa Diamond Platnumz wa mindevu yake. Wengine wanajiuliza huenda anataka kumuiga ndugu yake Rick Ross kutokea huko nchini Marekani. As you know, kama mnavyoona ndevu za Diamond Platnumz zimekuwa. Hii ni staili mpya ya muonekano wa msanii Diamond Platnumz. Bila shaka utakubali sana. Sasa leo surprises zitakuwa nyingi sana, na ya kwanza ni kwamba Mwijaku ameajiliwa Wasafi. Kapewa ajira kwenye kampuni ya Wasafi Betting, lakini baada ya kuulizwa maswali yeye akajitetea akasema yeye ameingia kwenye michezo, hivyo haoni ajabu kuajiliwa na kampuni ya Wasafi kama muhamasishaji ama barozi wa Wasafi Betting. Lakini Mwijaku akaulizwa tena kwamba je, utaendelea kumtukana Diamond Platnumz na kumkandia maneno mengi sana? Mwijaku kigugumizi kikawa kikubwa sana, na lakini mwisho wa siku akasema hatoweza kuacha kumponda msanii Diamond Platnumz hata kama amempa ajira kwenye kampuni yake ya Wasafi Betting. Of course Diamond Platnumz bado hajaingia ndani, bado yuko hapa nje anasikilizia sikilizia kidogo ili aweze kuingia ndani. Yes, look, angalia muonekano wa Diamond Platnumz, mindevu, design kama anamuiga msanii Rick Ross kutokea huko nchini Marekani. Bwana we, hii ni style mpya kabisa kwa Diamond Platnumz, hajawahi kabisa kuionyesha. As you know, look, bila shaka unatazama ndevu za kutosha. Diamond Platnumz hana habari kabisa, anavaa miwani ili aingie ndani na akazindue rasmi kampuni yake ya kubetisha, kampuni ambayo itaendelea kumpatia utajiri mkubwa sana. Endelea kubaki hapa hapa.
Uweze kushuhudia mwanzo mwisho Diamond Platnumz akiingia ndani na mikogo yake kwa ajili ya kuzindua kampuni yake ya Wasafi Betting.